Walipoanza utekelezaji wa huu mradi, kuna miundombinu ya maji ilitolewa kwa ajili ya kupisha upanuzi wa barabara. Nikueleze Mheshimiwa Spika, ni zaidi ya miezi minne mitano watu wa eneo hili la Magege Maperere maji hawana, na hawana maji kwa kisingizio cha barabara kutengenezwa. Kwa hiyo tunatibu tatizo, tunaibua tatizo. Kipindi chote cha mvua wananchi hawa wametegemea maji ya mvua. Sasa mvua zimekatika, maji ni shida. Lakini ukiuliza, mkandarasi sijui aliyepewa kung'oa mabomba ameshafanya kazi yake, maji yamerudi. Lakini tunawaambia watu wanaohusika na maji, majibu sio kutuambia habari ya mkandarasi aliyepewa kazi ya kutandika hayo mabomba. Watu wanataka maji. Wenzetu wa mamlaka ya maji, mnatakiwa mtujibu maji yatakuwepo siku fulani au wakati fulani, lakini sio hadithi za mara karavati la pale linajengwa, kwa hiyo mabomba yamekunjwa, mara karavati la pale. Sasa sisi, Mheshimiwa Spika, tulio wawakilishi wa wananchi tunapata shida, simu kila siku, malalamiko, wananchi wanataka kuandamana. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nafikiri kama watu wa mamlaka wapo, lakini wewe ndio mwenyewe ukisema kesho nataka maji yatoke, yatatoka, kwa sababu hapa naona ni bla bla tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nitaka nilisemee nalo hilo kwamba tunaondoa tatizo hili la barabara, lakini kama vile tunaibua tatizo jingine. Kwa hiyo watu sasa wana manunguniko.
Yeye alipoenda kufuatilia walimwambia hivi, mbona miundombinu ni kama wamerejesha, lakini maji hatupati miezi 5. Kwa hivyo leo watakuja waangalie shida iko wapi. Kazi Jumatatu itaanza na ndani ya wiki ijayo watahakikisha maji yanaanza kutoka kwenye mitaa yetu hii ambayo imekosa maji kipindi hiki cha ujenzi wa hii barabara. Ilemi oye! Nimewapa huo muda ili tusiseme tu kesho, kumbe kuna kifaa pengine kinatakiwa kununuliwa, alafu sasa hawataweza kununua kwa sababu kesho ni Jumapili. Si tumeelewana jamani? Kwa hivyo leo watakuja waangalie shida iko wapi, Jumatatu wafanyie kazi, ndani ya wiki ijayo maji yaanze kutoka kwenye maeneo yetu ambayo hayatoki maji kwa sasa. Lakini pamoja na hayo, Mbeya mjini nafahamu kipindi cha kiangazi huwa tuna changamoto ya maji ya kawaida kabisa, sio kwa sababu tu ya miundombinu. Hata miundombinu ingekuwepo, kiangazi kikija huwa tuna maji ya mgao, tuna maji hayatoki, basi tabu tu. Lakini msiwe na wasiwasi, Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha kwa ajili ya mradi mkubwa wa Kiwira ambao utamaliza tatizo la maji hapa Mbeya mjini. Bilioni 117 zitaingia pale na fedha zimeshaanza kuja na matenki yameshaanza kujengwa ili maji hapa Mbeya mjini yawe ya kutosheleza. Sisi jamani wa jiji tufanane na watu wa nani kule